Ni Alhamis ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023, nikukaribishe sana ndani ya Sports Gear. Mimi ni Justa Julius, ambapo tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Tunakuwa na uwanda mpana sisi hapa ndani ya Sports Gear, tukipull gear ya kwanza mpaka ya mwisho ambazo tutakuwa tumeziandaa tukizungumza masuala ya kimichezo hapa nyumbani au yanayoendelea kule barani Ulaya. Inategemea tu na siku hiyo kutakuwa kuna tukio gani au kuna mada gani ambayo sisi tumeamua kuja nayo ambayo tunahitaji kujadili kwa pamoja, tuitafutie ufafanuzi, tuidambue dambue. Basi hivyo ndo ambao sisi tunaamua kupull gia yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne na ya tano, itategemea ile tu ambayo tuko nayo. Lakini leo hii tuna gia tatu kwenye hao ya kuzungumza kimichezo. Leo tuna gia tatu pekee kali na za moto sana ambazo tumekuja kuzizungumza leo hii, na katika kuzipula au kuzizungumza hizo gia tatu nitakuwa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, El Chongo, mtu mbadi, the one and only, lakini nitakuwa na Raymond Elias,
Leo naomba niongeze na jina jingine, The Incredible.
the Incredible.
Yeah.
Sawa,
Sawa. Sina neno. Sina neno.
hauna neno,
Yaani hiyo The Incredible la kwako au umenipa mimi?
The Incredible.
Umejipa wewe?
Yes.
amejipa yeye mwenyewe the Incredible.
The Incredible.
What's incredible about you?
Nikajua umenitunuku.
Ah, no, The Incredible.
What's incredible about you?
Yani, actually, there's a lot that I have to say that I'm proud of being incredible with or associated with a lot of stuff.
Okay. Okay. Okay.
Because there are some stuffs I'm unique.
Like,
There are some characters which are found in me. You can find it
we can't find it in Raymond.
to another person. To another person. Yeah. Sometimes you have to appreciate yourself. Like, okay, I'm unique because I can't be someone else, and someone else can't be me.
What's so unique about you? What's your uniqueness? Okay, what's your uniqueness?
It's this one Ayubu in the whole world, and that's
How can I differentiate Ayubu Mgando and the others Ayubu that I know?
each and everyone has its his or their own character, which differentiate from this one and to another person.
Yes, I want you to name one. I want you to name one.
I'm a very good talker, and not only a talker, but I talk stuff which makes sense.
Oh.
Yes.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Mimi nasikitika tu.
Hiyo ni uongo.
Yeah, that's the difference
Nasikitika.
from Ayubu, me as Ayubu, to another Ayubu.
Au mnamjua, namfahamu yule mzee anasema hiyo nimekataa. Na
Hiyo
No, actually, I make sense.
shampata.
When I talk, people do listen, and when they listen, they get some very brilliant ideas from me.
And others
And when they go and implement those ideas, they make money. You know,
and others, when we listen to you, we judge you. We started to judge you like, yes, we're judging like, how does your brain work?
you can't stop people from judging you. It's normal.
Yani, how can someone be like that? How can someone think like you? You sometimes just think about,
Yeah, sometimes you can't be serious all the time.
I can say, I can say, I can say.
You can't be serious all the time because life, it doesn't need a person to be that serious.
Huh?
Sometimes you have to appear funny and sometimes you have to appear serious.
So are you funny?
So I try to find the way to live according to the moments.
Are you serious? What do you
If I find myself I have to be happy at the time, then I'll be happy. If I find myself that in an environment that I have to be serious, then I become serious.
prefer though?
Being funny, being happy, because that's what makes life very interesting.
Being serious.
Yes.
Then okay. But on my side, I'm very, very sad today.
Let's carry on. I know why.
You're very sad.
Yeah.
Why?
Can't you see I'm wearing black?
You what? You yes, you're wearing black.
Are you attending a funeral or something?
And he couldn't eat.
Yeah, after what happened yesterday.
And he couldn't
Yes.
Is he going to the funeral?
eat.
After what happened yesterday kwenye ligi.
Oh, you mean Arsenal?
Arsenal, Chelsea,
Man City.
Chelsea.
teams za London.
Oh, so your Mkeka was died, huh? Your Mkeka died yesterday.
I'm speechless, but
Your Mkeka died yesterday. So you have all the rights to the black card.
I'm so sad.
So sorry, so sorry.
So sad.
My greatest condolences.
Let's just do this.
Okay.
Let's do this. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupull zile gia tatu za kimichezo ambazo nimekuambia tumeziandaa leo hii. Basi moja kwa moja mimi Ayubu pamoja na Raymond tunaenda kuipull gia nambari 1.
Tunaipoll ya kwanza ambayo tumeandaa leo hii tukiizungumza CAF Champions League. Tunaizungumza Simba na Wydad Casablanca ambapo kwa siku ya kesho kivumbi na jasho kinaenda kutimuka kule Morocco bwana. Kivumbi na jasho I say.
Damu, bila kusahau damu, machozi, kikohozi,
Ehe, na damu Kwa kivumbi, jasho, damu, machozi, kikohozi.
kikohozi.
Kuna kipindi kile enzi za Waroma wakati wanatawala kulikuwa na mapambano yao yale ya kina Spartacus. Ule uwanja wao ulikuwa unaitwa Coliseum.
Spartacus.
Kwenye uwanja wa mapambano ya kifo, ukiingia huko utoki. Yaani ili uweze kutoka lazima uwaue wenzio wote, alafu wewe ndio utoke. Yeah, sasa yeah, of course Warumi yani ile walikuwa wanakamata watumwa, alafu wale watumwa wanageuzwa kuwa wapambanaji.
Hiyo ni real story.
Kwa hiyo utakuta labda kuna tajiri mmoja anawanunua, alafu yeye anaanzisha mapambano ya wale magladiators.
Sasa ile matajiri wanakuwa wana beti ile
Sasa baadaye akishapata the best kwenye ile himaya yake, anaenda kupambanisha na himaya nyingine. Kwa hiyo utakuta matajiri kutoka eneo lile wanaleta gladiators wao, alafu wanapambanisha.
Wanajikusanya.
Kwa hiyo gladiator ambaye mkali zaidi, kadri anavyozidi kushinda mapambano, tajiri wake anazidi kuingiza pesa. Alafu at the end kama yule gladiator akija akishinda wale watu wote sasa, yani yeye akawa ni greatest undefeated, anakuwa granted uhuru, anapewa uhuru.
Du.
So mapambano yao yalikuwa, kwa nini nimefananisha iko kitu? Kwa sababu Simba wanaenda kucheza kwenye uwanja mgumu sana, Mohamed wa tano, uwanja ambao Wydad na Raja wakicheza pale kuruhusu magoli na kuwaga ni ngumu sana. So Simba kesho anatakiwa kuwa magladiators ili waweze kushinda, yani wapambane wakiwa na roho ngumu, yani waingie wawe na ile roho ya wapambanaji kwamba hii tena sio football match, hii ni vita, yani waende wakapambane, yani jasho wamwage damu kivyo vyote, yani ikiwezekana hata kama watu wataweza kukimbia mpaka wakafia uwanjani, kwa sababu ili uweze kufika hatua ya nusu fainali lazima utoe zaidi ya 100%.
Yaani iwe mvua iwe jua hiyo natakiwa.
99, 90 is not enough. Unatakiwa utoe zaidi ya 100% ufike nusu fainali kama Simba wanataka kutengeneza historia.
Maana hapo sasa anakuwa na hesabu ya mechi mbili tu pekee.
Of course, yani cha kwanza Simba anatakiwa wafike nusu fainali. Wakishafika nusu fainali automatic ile hali ya ambayo wameiweka kwenye nusu fainali na kumtoa bingwa mtetezi itawaongezea wao courage ya kwenda kufanya vizuri kwenye nusu fainali, kwa sababu okay, tumemtoa bingwa mtetezi, yoyote atakayekuja mbele yetu tunaweza tukaenda naye, even though kama wataenda nusu fainali kuna possibility kubwa ya kukutana na Mamelodi.
Hiyo naona ni shughuli nyingine.
Maana Mamelodi hachagui kwa kukanda, anakukanda kokote.
Yaani
Na wakukandi yani ile soft anakukanda.
kuna kigugumizi kile ambacho kimekuja ndani ya muda mfupi, anakutana na Mamelodi.
Afu ikabidi ushushe pumzi kwanza.
Ikabidi ushushe macho kwanza.
Kwa sababu Mamelodi hachagui pa kukukanda.
Popote
Yaani Mamelodi anaenda kukukanda kokote na kazikanda timu kubwa nyumbani kwao.
Yeah.
Sasa hicho ndio kitu kinachotisha.
hapo.
Yaani Mamelodi haijachagua.
Ogopa sana yeye kumpiga Al Ahly 5, imeshaanza kuwa so story tena, imeshaanza kuwa kitu cha kawaida na
Kokote anakukanda. Mara ya pili kwa sababu alimkanda chini ya Pitso, wakamkanda msimu huu amemkanda tena tano.
Mkwani. Ya, amezungumza Ayubu hapo kwamba mechi ya Simba, nafikiri klabu ya Simba wanajua umuhimu wa game hii, wanajua margins ambazo hii game kwamba ni game of margins, mistakes hazitakiwi kuwepo katika mchezo, japo wanadamu lazima utafanya mistake, lakini wanatakiwa kuhakikisha wana minimize mistakes, hasa eneo la defensively ambalo Simba ikienda away imekuwa ina struggle sana msimu huu, eneo la defense, center backs, eneo la midfield mkabaji, lakini pia full backs wamekuwa wakistruggle sana.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kuminimize sana hizo mistakes, na ukiangalia ameuzungumzia uwanja wa Mohamed wa tano, uwanja ambao mara ya kwanza tulifunguliwa mwaka 1955, ulifunguliwa na Wafaransa, na ulifunguliwa ilikuwa ni kwa ajili ya boxer mmoja wa Kifaransa alikuwa anaitwa Marcel, ndo alikuwa ulifunguliwa na ukapewa jina kwa niaba yake, lakini mwaka mmoja baadaye Morocco ilipopata uhuru ndo ukaja kunemiwa, lakini jina la kupewa Mohamed wa tano umekuja kupewa mwaka 1981, na ni uwanja ambao unafahamika ni one of the toughest ground kwenda kuchukua point pale.
Okay.
Upo katikati kabisa ya mji wa Casablanca na unatumika na Raja pamoja na Wydad, na Hii ndo sehemu ambazo unatakiwa kupata matokeo kama kweli una determination ya kuwa winner. Hauwezi ukawa winner kwa kushinda uwanja wa EF Mbeya huko, hauwezi ukawa winner wa Champions League kwa kushinda Singida, sijui unatakiwa uende katika tough, unatakiwa uende katika tough ground na prove kwamba you worth.
Sijui Samora.
Simba amekuwa akiimba kwamba yeye ni moja kati ya the best best teams in Africa. Ni wakati umefika wewe kwenda kuprove. Simba akipata matokeo dhidi ya Wydad kwenye uwanja wao, nafikiri atakuwa ametuma message Afrika nzima kwamba I am the giant na mimi ndo mighty Simba, na anahitajika kuwa katika ubora mkubwa sana, minimize makosa, lakini pia matumizi ya nafasi. Game ya kwanza Simba alitengeneza numerous chances, lakini kuziconvert zile nafasi kwa mabao ilikuwa shida. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kuwa katika ubora mkubwa sana. Klabu ya Simba inapocheza nafasi is almost guaranteed. Na watu kama kina Saido, Clatous Chota Chama ambayo yani ni vigumu kuwazuia wasitengeneze nafasi walau mbili katika mchezo wakiwa wote wanacheza game. Kwa hiyo nafikiri pale ambapo nafasi zitatengenezwa, basi atakayekuwa ameanza ambaye we all know inawezekana kwa asilimia kubwa zaidi akawa Jean Baleke, awe na utulivu na awe composed na ahakikishe nafasi watakazozitengeneza basi wanazibadilisha kuwa mabao,
Uhalisia ni kwamba Simba inaenda kule, inaenda kucheza Morocco. Kitu pekee inachokitafuta inatafuta ushindi kwenye matokeo, lakini Simba kama Simba mategemeo yake kwa ujumla yameiweka kwenye safu ya ulinzi. Hiyo ndio pekee ambayo inaweza ikaifanya Simba kushinda ule mchezo na au kulilinda ili goli ambayo wamelipata wakiwa kwa Mkapa. Lakini safu ya ulinzi hii ya Simba kama Raymond alivyosema ndio ambayo imekuwa ikiwa na walakini mwingi kwenye michezo ya kimataifa. Yaani imekuwa na makosa mengi sana.
hasa michezo ya away.
Kwenye michezo ya away makosa yamekuwa ni mengi sana kwenye safu ya ulinzi.
Ya, unajua kwenye game kama ya kesho coach tayari ameshatengeza game plan, lakini ni mechi ambayo inachezwa zaidi kwenye akili, psychology, kwa sababu tayari tume train kwenye pre-season, tume train kwenye mechi tofauti tofauti, tumecheza kwa sababu najua ubora wenu, najua mnaweza mkafanyaje, mkisema kweli mnataka umchezo mshinde. Kwa hiyo ni kwenda kuwatia ujinga tu mabeki. Jamani, sikilizeni, najua mmeshashinda mchezo wa nyumbani. Huu ndo mchezo pekee, dakika 90 pekee ambazo zimesimama kati yenu nyinyi na kutengeneza historia ya Afrika Mashariki na Kati, kuwa timu ya kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kucheza nusu fainali ya Champions League.
Yeah.
So leo mnatakiwa muwe hivi, yaani muende mkafanye hivi, chezeni tu kama mnavyocheza mechi nyingine, msiwe na pressure. Na moja kati ya kitu ambacho anatakiwa kukiblock kocha ni kelele za mashabiki wa Wydad Casablanca.
Kwa Wydad sasa unaziblock vipi?
Hilo ni tatizo kubwa sana. Unaziblock kwa kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia kwamba okay, assume upo kwenye uwanja wowote unacheza mpira, kutukanwa ushazoea kutukanwa, ushatuzoea kuzomewa. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya ile kutukanwa na kuzomewa kama ulivyokuwa unazomewa. Kwa hiyo hebu nenda ka block masikio yako, usisikie chochote kinachotoka kwa mashabiki. Akili yako iwe pale ndani ya uwanja kwenye kile unachokifanya. Kwa mechi ya kesho inachezwa zaidi kwenye psychology za wachezaji kuliko ndani ya uwanja. Kuna muda, kuna game nyingine ambazo kocha unaamua kwenda kuwatia uchizi wachezaji wako. Hivi mnajua nyinyi ni wazuri kuliko wale. Wachezaji wanaenda kujitoa uwanjani, wanashinda mechi, afu kiuhalisia wapinzani ni bora kuliko wao. Hiyo ndio kitu ambacho Jose Mourinho anacho kwenye disposal yake. Kwamba bwana, game dhidi ya Barcelona, unakumbuka wakati wako Inter Milan, yuko anafundisha Inter Milan 2010. Inter dhidi ya Barca. Akamwambia kina Sneijder, yani wewe ndo kiungo bora sasa hivi duniani. Hebu Milito, wewe ndo mshambuliaji yani hatari zaidi duniani. Milito kaweka ngoma mbili ile mechi. Kaenda kuwafuata kina Walter Samuel, kaenda kumfuata Lucio. Lucio, wewe ndo kitasa bora duniani, hebu kaonyeshe. Lucio alicheza mpaka akafa. Kwenye ile mechi ambayo wanaenda kucheza Camp Nou, dakika ya 10 wanapewa kadi nyekundu Thiago Motta. Mourinho akasema okay, mna dakika almost 80 za kucheza mkiwa pungufu. Mko Camp Nou, kelele zitakuwa nyingi, lakini mkafanye kitu kimoja, fanyeni kitu ambacho nyinyi ni bora zaidi kukifanya defensively. Kina Walter Samuel, kina Lucio walicheza yani mpaka tone la mwisho wa damu yao. Baka anatolewa, japokuwa walifungwa goli moja, lakini alitolewa kwa sababu ya aggregates magoli. Kwa Simba anachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha psychology za wachezaji ziwe sahihi. Yaani hii ni mechi ambayo tactics sijui nini hazitofanya kazi, kwa sababu obviously Wydad wao watakachokifanya ni kuanzia dakika ya kwanza wanakuja wakiwa all front, wanakuja kushambulia.
Muda wote.
Na sio kwamba wanakuja tu, wana mashabiki wao special. Kuna kundi la Frimaji ambao linakaga North Stand, kuna kundi la Manyana ambao ni makundi maarufu na walikuja tu wachache. Kwa mfano hapa Taifa tuliona na walikuwa wachache, ila moto
Na uliona ile amsha yao.
Wakasimamisha game kidogo.
uliowasha game ilisimama kwa muda mfupi. Na hizi ni side ambao wamekuwa wakiwin sana, wamekuwa wanahakikisha basi wana watu ambao wanawasupport na watu hawaendi uwanjani sijui kuuza sura, watu wanaenda kuipa support team na
Kazi kazi.
Alafu kwa mfano mnakumbuka kile ambacho walikifanya mashabiki wale wa Wydad walivyokuja hapa.
throughout Wydad
Wakati ule wanawasha ule moto, Wydad walikuwa wanashambuliwa sana. Kile ni kitu ambacho walijua kwamba tukiwasha sasa hivi lazima game itasimama.
lazima tuta distract, yeah.
Wanaishusha tempo ya mchezo ili baadaye wachezaji wao watakapokuja tena watarudi kwenye
Yeah. Watarudi kwenye hali ya kawaida.
Siku zote wanasema shabiki ni mchezaji wa 12 na timu ya Wydad pamoja na Raja mashabiki wao wamekuwa wakifanya hilo jukumu kwa ubora mkubwa sana.
mchezo.
Lakini pia tumezungumzia defensive. Unajua tumezungumza kwamba ni beki, lakini kwenye mechi kama hizi inatakiwa as a collective.
Timu nzima.
Yani sio kwamba useme atakaba Kanut, atakaba Mzamiru. Kukaba inatakiwa anze kuanzia mstari wa mbele, Jean Baleke, hakikisha unaanzia kupress kuanzia juu, tusiwape utulivu kwenye mpira Wydad. Ukiwapa utulivu kwenye mpira Wydad watakupa adhabu kubwa sana.
Ila tactically namuona mwalimu Robertinho akiwa ametwist baadhi ya vitu, kwa sababu ukisema uende uka press from front utapigwa goli nyingi sana, kwa sababu timu utakuwa umeipush juu, kwa sababu wanapoenda mstari wa kwanza striking department kwenda kupress, it means utatrigger midfield kwenda kupress, utatrigger defense iende isogee juu,
Midfield lazima isogee. Midfield isogee juu. Si unaweza ukacheza na high line.
Isogee pia.
kusiwe na gap. Sasa unachokifanya ukicheza kwenye high line ndio utapigwa goli nyingi sana, kwa sababu moja kati ya sifa kubwa ya Waarabu, speed.
Kaka, kuna VAR.
Wale ni Giants wana
Speed. Sasa issue pekee ili uweze kuwazuia timu kama hiyo, usiende kupress juu, press kwenye midfield kushuka chini, kwa sababu ukipress midfield ina maana utakuwa unawanyima uhuru wao kuweza kutengeneza nafasi. Wewe uendi kwenye, angalia Newcastle wanavyocheza against big boys, hawaendi kupress juu, wana press kuanzia kwenye midfield kushuka chini, kwa sababu timu yoyote mipango inaanza kwenye midfield. Kwa ukipress midfield vizuri, ina maana wao pia inabidi utawalazimisha watoke kwenye game plan ambayo walikuja nayo, waanze kucheza kwenye game plan ambayo wewe utawalazimisha wacheze. Ina maana waanze sasa kupiga mipira diagonal balls kwenda pembeni, of which
Ambacho wana kipa mzuri ambaye anaweza akafanya akaswitch mpira.
of course.
Salim
Yeah.
Kwa hiyo mimi kipa wao wa Wydad, ndio maana
Also
kipa wa
nasema cha msingi kabisa Robertinho asirisk kwenda kupress juu. Akicheza high line Simba watapigwa hata goli 6. Cha msingi ni kuretreat, kuja tengeneza low block, ila pressing ianzie kwenye midfield kushuka chini. Kwa nini nasema hivyo? Ukianzia pressing kwenye midfield, faida inakuwa kwako, kwa sababu wao itabidi waongezeke wengi, waje, yani timu yao isogee ije. Hapo ndipo utakapopata chance za kina Kibu Denis kuweza kukimbia, kwa sababu Simba hataweza kutengeneza nafasi kwa kucheza, kwa sababu Wydad wanajua kabisa kwamba ili tuweze kucontrol hii mchezo ni lazima tu control midfield. Kwa hiyo Simba hawatakuwa na nyakati nzuri za kucheza passing ball, ile passing game, waende wafungue, sio waende watembee. Kitu pekee ambacho Simba atakitegemea ni counter attack, of which ili uweze kupata counter attacking chances ni lazima mpinzani wako asogee akupe nafasi nyuma ya backline yake, na only tactic ambayo inaweza ikawafanya Wydad wasogee ni kuipress midfield na kupress huku nyuma, kutengeneza low block. Mnacheza compact, hakuna nafasi kutoka beki mmoja kwenda beki mwingine, yaani mnaziba ile mianya yote, kwamba wakisema wapite pembeni hawawezi kupita, nafasi imezibwa. Wakisema wapite ndani hawawezi kupita kwa sababu kuna nafasi zimezibwa. Kwa hiyo utawalazimisha waje wengi, idadi kubwa ya watu iongezeke kwenye half ya Simba ili waweze kuchakata hizo nafasi, kuwa kuna 2 against 1 situations kwenye wide areas na kwenye midfield, ili kuna mtu mmoja anaitwa third person running. Yule third person running huwezi kumpata kama kukiwa hakuna overloading kwenye sides hizi za pembeni, kulia ama kushoto. Ili uweze kupata huyo third man running lazima uwe na idadi kubwa ya watu, uwe na 3 against 2, mtapiga 1-2, alafu yule mmoja atakimbia. Kwa yule anayekimbia anakuwa kama it's either decoy ama yeye atakimbia kwa sababu ameona tundu la kupita. Hicho ndo kitu pekee ambacho wanaweza kuwafungua Simba kwa system hiyo. Na Robertinho najua atakuwa anafahamu hiyo kwenye akili yake. Ndio maana ataweza kwanza kuhakikisha anacheza hata mabeki watatu nyuma akiwa na wale tunaita ma wing back ambao watakuja kukaba vizuri. Kwa hiyo maana half space umeziba, space between the line unaziba, alafu watu wote watakuwa wako nyuma ya mpira ili kuweza kupata chances. Kibu Denis ndio atakuwa silaha kubwa sana kwa Simba kutokana na uwezo wake mkubwa wa kwenda na kurudi, yale mapafu yake.
Okay.
Mzamiru atakuwa silaha kubwa kwa Simba katikati ya uwanja kuhakikisha ile agility yake kusprint, kuzunguka inaweza ikawasaidia.
Laini yako ya nyuma ni nani apangwe?
Mimi kwa mimi Inonga, Onyango, katikati Kennedy. Kwa nini nimesema Kennedy? Kwa sababu Kennedy ndio mrefu kuliko wote.
Okay.
Of which Waarabu kisha wazuia kucheza kwenye system yao.
Hivi Kennedy ni mrefu kuliko Onyango?
Yaani
Kennedy ndio mrefu kuliko backline yote ya Simba.
ukiachana na urefu, Kenneth Juma kwa Tanzania na kwa Simba ndo beki ambaye kwenye aerial balls is the best.
Yuko vizuri.
Mipira ya juu na almost ana attack kila mpira.
Kwa hiyo utakachokifanya wao watakachokifanya baada ya kuwazuia huku, wataenda wide kupiga crosses. Ndio wanachokifanya. Ndio plan B yao ni kwenda wide kupiga crosses. Of which ukiwa na beki mrefu itakusaidia kucheza hiyo mipira hapo.
Ayubu, unahisi mwalimu Juan Garrido Carlos, ambaye ni mwalimu mkubwa kweli kweli, ambaye CV yake ukiitazama inatisha kweli kweli, Villarreal, Real Betis, Club Brugge, lakini pia ashawahi kufundisha Wydad mwaka 2020.
Of course.
Yani sehemu ambayo yani ungekuwa wewe ungekuwa ndo yeye, sehemu ambayo unajua kabisa Simba they are very very weak, ambao unaweza ukaipinpoint hiyo sehemu.
Ni pembeni, mabeki wao wa pembeni ndio sehemu ambayo Simba wako weak. Kwa sababu huwa si wazuri sana 1v1. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nitalazimisha kwamba twende tukatengeneze 2 against 1.
Okay.
Lakini pia
Yaani kuwalazimisha Shabala Mohamed Hussein Zimbwe Junior anakuwa na watu wawili wa kuwakaba. Alafu naenda kwa Shomari Kapombe anakuwa na watu wawili wa kuwakaba. Kwa sababu 1v1 kama wana matatizo, 2 against 1 najua atapitika tu. Kwa hizo ndo sehemu ambazo mimi nitaenda kuziataki kwa ajili ya kupiga crosses.
na kuna mwamba anarudi Samba Junior Boli ambaye ni top scorer wa Batola Pro na ni kwenye aerial balls is a very good.
Na anapiga sana vichwa
Kwa kuna kama kaulazima fulani hivi ka Kenneth Juma kutumika, japo
kucheza ya.
Okay.
inawezekana asitumike, lakini ni jambo la kusubiri.
Backline yako pia inafanana na Ayubu?
Na kwangu mimi nitaenda na Verani Inonga, mimi sitaenda na back three by the way, kwa sababu ni game ambayo nahitaji nipate kwanza walau goli, ndo kwangu mimi nipate walau goli ndo nianze kucheza defensive.
Ndio anze. Okay.
Lakini pia niwe makini kuto kuruhusu goli la mapema. Wanasema goli la mapema ndo linaamua mechi inachezaje.
Yeah.
Unaweza ukaingia na plani zako, ila mtu akikuweka mapema unakuta system yote ina default.
Inavurugika.
Unajua kwa nini mimi nimeenda na back 3? Kwanza kupunguza makosa. Kwa sababu endapo ikatokea Shomari Kapombe kapanda na Inonga ambaye anaweza kukaba kwa haraka, kwa sababu si space inakuwa ndogo, anaweza akashift akarudi. Ikiendekana labda Mohamed Hussein ameenda, kuna Onyango anaweza akaenda akarudi. Umeshaona? Alafu kuna mtu ambaye katikati midfield akirudi, ina maana kutakuwa na back six. Midfield akirudi sehemu ya kati. Kwa hiyo kutakuwa tena kuna stationary watu wawili ambao watakaba.
Okay.
Ayubu, unahisi hii system ya back three hatuiona kwa Simba msimu huu, na chini ya Robertinho hatuiona. Unahisi muda ambao wamekuwa nao it's almost a week au almost 5 days ambazo wamekuwa nazo, inaonekana wakawa kweli wameimaster kiasi hicho hiyo plan ambayo na wakaitumia effectively.
Didi Gomes da Rosa hakuwahi kupractice mabeki watatu akiwa Simba, lakini dhidi ya Kaizer Chiefs kama mnakumbuka ugenini alienda na mabeki watatu. What happened ile mechi? Simba alifungwa goli moja, ikawa ni 1-1 kwenye penalty, Simba ndo alitolewa kama mnakumbuka. Mnakumbuka ile mechi ambayo Simba wakasema wamechoma vitu sijui katikati ya uwanja.
Wakachoma vitu, Inonga anakuja kukosa penalty.
Of course. Kwa tactically unaweza usiwatumie mabeki watatu kwenye ligi za nyumbani, lakini kuna ile game moja ambayo ni vital. Bwana, tunaenda kucheza na mabeki watatu.
Wataperform katika ile level ambayo unaitaka.
Kwa sababu hii ni mechi ambayo
Uelewa yani kwamba hii unajua
umesikia? Hii ni mechi ambayo uhitaji zaidi defense kucheza mpira. Hii ni mechi ambayo unahitaji runners, wakimbiaji zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaamuliwa na watu wa mbele zaidi kuliko wa nyuma.
Okay. Basi sawa, hii ni Simba na Wydad ambapo wanatarajiwa kuingia dimbani kwa siku ya kesho majira ya saa 4 kamili.
watu watakula chuma.
Sisi ndio tutatazama kile ambacho kitatokea nchini Morocco. Simba wataweza kufanya nini dhidi ya Wydad ambao wanakuwa ni wa moto haswa kwa ukweli wanapokuwa kwenye uwanja wa kwao nyumbani. Basi wote tutatazama kwa kitu ambacho kitatokea, lakini moja kwa moja sisi tunahamia kwenye gia nambari 2.
Tunaipol gia nambari 2 tukizungumza Yanga dhidi ya Rivers United, ambapo good news ni kwamba Yanga ana faida ya magoli mawili ambayo aliyapata ugenini kule nchini Nigeria, na sasa hivi anarudi nchini Tanzania kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa kumaliza hiki kifurushi ambacho alikuwa ameanza kukitumia kwa kimega kidogo kidogo. Sasa hivi amebakia na nafasi ndogo sana ya kuhakikisha anajiandikia nafasi ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni rahisi kiasi hicho kama ambavyo watu tunaizungumza au kama watu ambavyo wanaitarajia, ni rahisi hivyo?
Ni ngumu sana kwa sababu ugumu unakuja wapi? Yanga wanaenda kucheza na timu ambayo hawana cha kupoteza. Washafungwa. Hawana cha kudefend, wana defend nini sasa? Ila Yanga wana kitu cha kudefend kwa sababu wana magoli mawili.
Yeah.
Kwa Rivers wao watakuja all front kwamba sisi tunaenda kule, tunaenda kucheza open game.
Okay.
Kwa sababu hatuwezi kujilinda tena. Tushafungwa magoli mawili nyumbani, unalinda nini?
Tulinde nini?
Tendeni tukashambulie huko huko, tukifungwa zaidi sawa, ila twende tukatafute goli. Kwa hiyo ile ni scenario mbaya sana kwa Yanga kwa sababu imagine Rivers watakuja na hiyo attitude ya kuja kushambulia. Yanga hawataanza wakiwa na attitude ya kushambulia moja kwa moja kwa sababu wanajua tayari tuna mtaji wa magoli mawili. Rivers wanapata goli la kwanza mapema ndani ya dakika 15. Hiyo itawaboost wao kutafuta goli la pili. Ndani ya kipindi cha kwanza wamepata magoli mawili. Ile complexion ya game itabadilika kabisa.
Inabadilika.
Pressure itaanza kuwa upande wa Yanga. Kwa hii mechi si rahisi the way watu wanavyoifikiria, kwa sababu Rivers hawana cha kupoteza. At least Rivers wangeshinda labda kwao 1-0, wangecheza kwa uoga, wanajua wana caution na goli moja ambalo wanatakiwa walilinde kwanza ugenini. Hawana faida hiyo wao zaidi ya kuja kukushambulia muda wote. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mtego ambao kwa mashabiki wa Yanga wasiuone, lakini unaweza ukawa umebadili kabisa mtazamo wa mechi. Walikuja nani hapa, walipigwa na Simba 2-0 nyumbani kwao, Jwaneng Galaxy.
Jani.
Walipokuja hapa hawakuwa waoga, hawakukaa nyuma, walikuja kushambulia, wakashinda 3-1.
Tatu, yeah.
Kwa wajifunze kutokana na hiko kitu ambacho tayari kimeshawatokea. Mara nyingi pia binadamu akishapata kitu analidhika mpaka kile kitu kiishe ndio ataenda kutafuta kingine. Yanga wanaongoza kwa magoli 2-0 ugenini. Hiyo kwa namna yoyote wachezaji pia tuna tabia. Mimi nilikuwa mchezaji pia. Kuna tabia ile kwamba game ishaisha. Sasa ile ni mbaya sana. Game ishaisha kichwani, haijaisha uwanjani. Hujui opponent wako atakujaje. Unaweza ukawa umeingia kwamba sisi tutaenda tutacheza ku buy time, mechi tumeshaimaliza kwao. Kumbe wao wanakuja wakiwa na intention ya kushinda mchezo wakiwa ugenini. Kama wao uliwafunga kwao, kwa nini wao wasikufunge kwako? Kwa hii mechi bado ni iko very tricky kwa Yanga kuliko watu wanavyofikiria.
Okay.
Ya, nafikiri pia wakati hii fixture inatoka, Yanga walijua kwamba wanahitaji kucheza dakika 180. Hawana dakika 90 peke yake, wamemaliza dakika 90 za kwanza. Nafikiri concentration bado inawezekana ikawepo kwa asilimia kubwa, kwa sababu naamini hasa benchi la ufundi ni watu professionals, lakini pia wana wachezaji ambao ni professional. Game ya kwanza imemalizika, matokeo ya kule yamebaki kule. Unakuja nyumbani ambako unahitaji kuonyesha kwamba wewe upo nyumbani na unatakiwa uwe katika ubora mkubwa sana. Lakini pia kuna tactics ambazo Nabi amekuwa nazo. We all know Nabi ukimpa nafasi ya kufikiria, kukusoma, basi atakuadhibu kwa kiasi kikubwa, na tumeona hata improvement ambazo amefanya kwa wachezaji game iliyopita, alichokifanya Mwamnyeto ni superb.
Anakutumia vizuri.
Mara yako ya mwisho kuona center back ana assist goli mbili, nafikiri kwenye open play ni kazi sana kukiona kitu hicho, na nafikiri pia Rivers wamewasoma Yanga, wamejua Yanga walishinda japo kuna mistakes ambazo walikuwa wanazifanya. Kwa hiyo nafikiri game haitakuwa rahisi, yani as long as wanaume 22 wanakuwa katikati ya kiwanja, game haiwezi ikawa rahisi. Kwa hiyo concentration iwe juu kama kweli wanataka kufika. Yanga wamekuwa wakilaumiwa sana, hawana kimataifa, hawana say kwa chochote. Kwa hiyo nafikiri kama anaweza akafanya hichi, basi wanaweza wakaleta furaha kwa mashabiki wao, lakini pia ni pride moment kwa mchezaji. Haiwezekani umeshinda kule goli mbili huku unakuja unakandwa tatu. Historia inaweza kaa hapo na inaweza ikatoa complexion kabisa, yani inaweza kama ikafanya default ya system nzima ambayo wamefanya. Kwa hiyo nafikiri they have to be their standing best kuhakikisha wanamfunga Rivers.
Unajua, hii scenario ya Yanga ilishawahi kuwakuta AC Milan
Okay.
msimu wa 2003 ule. Nakumbuka AC Milan anashinda San Siro, wanawapiga Deportivo La Coruña 4-1 San Siro. Kikawaida mechi ishaisha hiyo.
Yeah, 4-1 tu.
Anaenda Hispania, AC Milan anakula 4-0. AC Milan imeshiba, ina kina Kaka, Gattuso, Manuel Rui Costa, kina yani imeshiba, kina Shevchenko, kina nani, wanakula ngoma 4. Kimtazamo kwenye akili AC Milan walikuwa washaenda hatua inayofuata.
Yeah.
Ilikuwa ni hatua ya nusu finali.
Barcelona na PSG pia,
You see? Yani kwenye akili za wachezaji wanaona mechi ishaisha. Barca na PSG.
Liverpool na Barcelona.
Acha Liverpool na Barca. AC Milan na Liverpool 2005 finali. 45 Liverpool kala 3-0. Yaani kikawaida wachezaji wa AC Milan mechi ishaisha hii.
Mtu na relax.
Mechi ishaisha. Liverpool walivyoingia kule, Steven Gerrard akawaita wachezaji wa Liverpool, "Oa wanangu, tumekandwa 3." Kuna mtu ambaye anasema Liverpool tushatoka. Wachezaji wote wakakaa kimya. Sasa mimi naamini sisi hatujatoka bado, hatujafungwa, hatujapoteza huu mchezo. Tumepoteza dakika 45. Kama waliweza kufunga goli 3 dakika 45, sisi tunaweza kupata dakika. Kocha kuongea, kocha amekaa kimya. Benitez alikaa kimya. Gerrard anaongea. Kama wewe unahisi tumeshatolewa, omba substitution sasa hivi. Vua jezi, kaa pale, sisi tuache tukapambane. Wanaingia dakika ya kwanza, kona, goli. Hawajakaa vizuri, goli. Hawajakaa vizuri, goli. AC Milan ndio wao wakawa kwenye pressure. Sababu hawakutegemea. Kuna namna ambayo Rivers wamejiuliza sana. Sasa ile inaweza ikawa imemotivate wachezaji kwamba sisi tunaenda kutafuta ushindi kwao. Wao wametufunga kwetu. Muogope sana mtu ambaye hana cha kupoteza. Anaweza akafanya kitu chochote kile cha ajabu kwa sababu hana cha kupoteza. Mfano, una familia, una wazazi, una nini. Wewe unaweza ukafanya kitu chochote, unajua nobody cares, sina mtu yoyote nyuma yangu, sina cha kupoteza. Lakini ukiwa na wazazi, ukiwa na watoto, ukiwa na kuna vitu unavyogopa kuvifanya kwamba kuna watu ambao wataumia kwenye hiki nitakachokifanya. Ndicho Rivers ambacho wanacho sasa hivi. Hawana cha kupoteza kwa sababu wameshapoteza mchezo.
Okay. Sawa, ni kipi ambacho unakiona kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United? Nabi anaweza kuja na mbinu gani ili aweze kupata matokeo nyumbani kwenye dimba la Mkapa? Unaiona Yanga ikifuzu nusu fainali au ngoma bado ngumu? Tuandikie maoni hapo chini wakati sisi tunamia kwenye gia nambari 3. Tuna pull gia nambari 3 tukizungumza Arsenal na Manchester City. Tunaizungumza Man City na Arsenal. Nilisema mimi jana naitakia Man City ushindi na ushindi umepatikana. Burudani kama hivi ambavyo inaendelea. Kikawaida ukienda kwenye peji zile za wenzetu huko za wazungu walio Ulaya huko wenye Manchester zao na Man City zao na Arsenal zao, wakiona shabiki wa Manchester United na shabiki wa Manchester City ni kitu unajua ambacho hakipo, eh? Yaani ni kitu hakipo kabisa.
Hakipo.
Yaani ni kama Man City, Man United kuishabikia Man City ni kama umekubali kwamba Manchester is blue.
Yeah.
Manchester is not ready no more. Yaani ni kama umekubali. Kwa hiyo automatic wenzetu Man United wa kule wanaishabikia Arsenal ndio ichukue ubingwa. Ila sisi tulio Afrika bwana, kutokana na midomo ya wana Arsenal, hapana.
Midomo
Man City iwe Manchester iwe.
Arsenal tu walivyokuwa wanaongoza ligi si mtani tulikuwa tukai. Ukikaa tu mtu kakutia mkofi, vipi mimi mshabiki wa Arsenal? Sasa ushabiki wako wa Arsenal na kumtia mimi makofi vinaenda nini? Anaambia tulia hivyo hivyo, mimi naongoza ligi.
Kuna mchambuzi mmoja alisema, sikumbuki jina ni nani alizungumza hivi, lakini alisema kwamba kama Manchester United itamaliza msimu huu kwa kombe moja ambalo wamelichukua na kumaliza ligi kwenye nafasi ya 3, alafu Arsenal ikamaliza kwenye nafasi ya pili ya ligi, basi Manchester United itakuwa na mafanikio kuliko Arsenal.
Of course, kwa sababu Arsenal watakuwa hawana kombe lolote. Wametolewa kwenye FA, wametolewa kwenye Europa na Carabao wametolewa kwenye ligi, watakuwa second best.
Carabao.
Na hakunaga kombe lipi?
Lakini kuna kombe wanalo tayari hapo Europe. Ni miaka 7 imepita hajaingia top 4. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kombe ambalo
Kwa hiyo hilo ndo kombe.
No, of course mafanikio ni kuingia top 4, lakini
wamelipata. Ni mafanikio makubwa miaka 7. Miaka 7.
Si vikombe.
kumaliza nafasi ya pili bila kombe lolote, na ni timu ambayo ilikuwa imetuaminisha kwamba this year is their year kuchukua ubingwa kutokana na trend ya matokeo ambayo alikuwa akiyapata.
Miaka 7.
Na Man City kuna muda kama walikuwa wagonjwa, hawakuwa kwenye ubora wao, lakini wakawaruhusu Man City kuweza kurejea na kuweza kucapitalize.
Yeah. Yeah.
Unafikiri Arsenal angeshinda dhidi ya Southampton? Arsenal angeshinda dhidi ya West Ham? Unafikiri Man City angeendelea kuwa na hii nguvu ya kuwafukuza Arsenal?
Wasahau Liverpool amesare game tatu mfululizo.
Yes, kwa zile game zote tatu wangeweza kupata matokeo chanya ya ushindi. Man City wasingekuwa tena na kiburi hiki ambacho walikuwa nacho. Kwa hiyo kuna namna ambayo Arsenal wakimaliza msimu huu katika nafasi ya pili bila kombe lolote, it's a failure kwao, kwa sababu hakunaga bingwa wa pili, bingwa ni mmoja tu.
Lakini Ayubu, wakati msimu unaanza ukiwaambia Arsenal wenyewe mnamaliza nafasi ya pili, nafikiri walikuwa wanawachukua na wanafurahi kwa kiasi kikubwa.
Of course.
Sidhani kama walikuwa na target kwamba walikuwa wanataka kuchukua ligi msimu huu.
Yeah. Yaani hata ukiwaambia top 4 walikuwa wanafurahi.
Walikuwa wanafurahia. Miaka 7 si miaka michache
Na Arsenal walikuwa wanaona kama inajirudia kile kitu cha Leicester City walichokifanya 2015 16. Unajua Leicester wakati wanaanza wanashinda wanashinda. Wanashinda wanashinda. Watu Leicester mpaka mwezi wa 12 wako juu. Leicester anachukua ubingwa. Watu wakaanza, hamna bwana, kuna wanaume watakuja kwenye nafasi zao.
Yaani unaona kama watarudi tu kwenye kawaida yao.
Yani kama watarudi wajomba wanaendelea kuwakanda watu kimya kimya. Mwezi wa 4 Leicester wako juu mpaka makampuni fulani ya kubashiri wasa, jamani, wale wote ambao mlibashiri Leicester anachukua ubingwa, njoeni tu bargain, chukueni mpunga wenu mapema. Sasa sisi tuna imani na Leicester, na kipindi hicho Leicester anafukuzana na Tottenham. Sasa sisi tuna imani na Leicester mpaka mwisho wa msimu, tunataka tuchukue hela yetu. Leicester mpaka mwisho wa msimu anachukua ubingwa, kitu ambacho Arsenal wameshindwa kukifanya. Leicester game zile za mwisho Leicester walikuwa wanashinda kwa tabu, lakini 1-0. Yaani wanashinda kwa tabu ila 1-0, na hiyo ndo sifa ya timu ambayo inaenda kuwa bingwa. Kuna moments ambazo utakutana nazo ni ngumu, lazima utoke na matokeo chanya kama unataka kuwa bingwa. Nakumbuka msimu ambao Manchester United wanafukuzana na Newcastle. Newcastle waliwacha Manchester United parefu. Sir Alex Ferguson timu yake ilikuwa inashinda 1-0, 1-0, 1-0. Mechi tano mfululizo, 1-0, 1-0, 1-0. Ina maana hizo ni 15 points ambazo ziliweza kuwasaidia mwishoni mwa msimu. Waka catch up, wakachukua ubingwa.
Lakini pia nafikiri Arsenal wapo kwenye transition. Yaani jana ukiangalia mechi ya jana ilikuwa ni kama boys na men wanacheza. Yaani wapo kwenye transition.
Yeah.
Arsenal wana boys ambao wanafanya transition na kuelekea men. Ile mechi ya jana ilikuwa inahitaji wanaume ambao wanaweza kufanya chochote kwa wakati wote. Unapozungumzia mwanaume ambaye anaweza kufanya chochote kwa wakati wote alikuwa ni Kevin De Bruyne jana.
De Bruyne of course.
Amewakanda Arsenal kuliko timu yoyote ambayo amewahi kucheza nayo mpira wa miguu. Amewakanda mara nyingi ipasavyo na wamefikia hatua mpaka wanambonda na makopo, lakini tulizungumza kwamba master hawezi akakufundisha kila pigo, kuna pigo la akiba. Jana Pep Guardiola nafikiri alikuwa anamwambia mdogo wangu, wewe utakuja kukua kocha bora, lakini subiria kwanza mimi nimalize line yangu.
Akalifungua. Wakati wangu uishe.
Na hawa mimi wote nawachukulia ni kizazi cha Jurgen Klopp, yaani familia ya Jurgen Klopp, kwa sababu wote wamepita katika mikono hiyo. Pep Guardiola naye amekuja kuzaa
Mikel Arteta alipita La Masia pia.
kapita La Masia, lakini pia akaja kumoldiwa tena na Pep Guardiola.
Na Pep pia.
Kwa hiyo unaweza kuona yaani Arteta anajaribu sana kuwa Pep Guardiola, kwa sababu hata jana timu zote zikiwa zina mpira zina defender na 4-4-2. Yaani nikasema ina maana Mikel Arteta ameshindwa yani kuimplement kitu chochote ambacho kinatoka kwenye kichwa chake. Almost ni tactics zote anazotumia zinatoka kwa Pep Guardiola.
Nilimuelewa.
Amekuwa akijaribu tu kuflip, kama huyu anaingiza labda fullback right ndo anaingia eneo la midfield, anamuingiza Zinchenko.
Unajua kwa nini? Kuna moments kocha, yani coaching is like you are playing a chess. Ama kama unacheza draft. Kete atakaocheza mpinzani wako ndio kete ambao unatakiwa uicounter. Umeshaelewa? Sasa kwa nini na yeye alikuwa na defend kwa 4-4-2? Ina maana lazima uwe una idadi ya watu sawa kwenye kila eneo, alafu quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio ikaamue.
Yaani nachozungumza Ayubu,
Kwa mfano kwenye midfield si wana defend 4-4-2? Ina maana wao wakiwa na watu wanne juu, tayari kuna idadi kubwa ya watu wanne juu. Wakiwa na watu wanne kwenye midfield, na wao pia wana watu wanne kwenye midfield. Sasa kinachotakiwa kiamue ni mtu ambaye anaweza akaimprovise, kwa sababu idadi ya watu wote tuko sawa. Sasa ubora wa mchezaji mmoja mmoja ndio kaamua. Ndio kitu ambacho Man City jana kiliamua. Walioamua match jana ni wachezaji ambao wanaweza kuimprovise, wachezaji ambao wana ubora wa kuamua matokeo wao kama wao, ndio kina Kevin De Bruyne, kasoro yake ndio anakuja hapo, kina Haaland ambao ukimpa nafasi anakufunga. Kitu ambacho jana Arsenal midfield yao ilimezwa kutokana na ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Manchester City. Mwangalie Ilkay Gundogan, keep it simple, keep it rolling. Kamaliza. Alikuwa complicate sio kutembea na mpira. Yeye anafanya tu maamuzi yaliyo sahihi. Kevin De Bruyne movement zake zilikuwa ni ngumu kuweza kuzimonitor ndani ya uwanja. Hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kina miss kwenye kikosi cha Arsenal. Bukayo Saka ana dribble na dribble, anaenda wapi? Sehemu ambayo kucheza 1-2 na kuondoka.
Arsenal msimu ujao inawezekana akachukua ligi.
No, kwa sababu
Tumpe miaka mingapi Mikel Arteta?
Timu zote kubwa, Man City atakikomaza kikosi, Man United watakomaza kikosi, Chelsea atakomaza kikosi,
Arsenal si atakomaza? Kwani Arsenal hatakomaza?
Chelsea alikomaza kikosi msimu huu.
Liverpool ataendelea kukomaza kikosi chao.
Yaani ile kuna kukomaza kwamba umeongeza msuli, ila Chelsea kachafua kikosi.
Kuna urejeo wa Liverpool next season.
Yaani kimekomaa kwamba hakiwezi kutakata.
Kuna urejeo wa Liverpool next season. Jurgen Klopp usione kama ameridhika.
Naye Ayubu, naye Arsenal si atakomaza kikosi?
Naye atakomaza kikosi.
Issue inakuja sehemu moja. Kwa Arsenal, the way wanavyofanya biashara zao ni tofauti na hizi timu nyingine zinazofanya biashara.
Tuwape miaka mingapi?
Of course he's a good coach. He's a good coach ambaye anahitaji kikosi kiongezwe wachezaji wazuri zaidi ili waweze kutoa ubingwa.
Miaka mingapi? Tuwape miaka mingapi?
Wako kwenye njia sahihi. Kama wataongeza wachezaji sahihi next season wanaweza ka challenge tena. Next season wanaweza ka challenge tena. Kwa sababu siamini kama Manchester United wakiongeza wachezaji alafu hapo hapo pata click kwenda kuchukua ubingwa. They will need time. Sidhani kama Chelsea wataweza kumleta Pochettino watachukua tena ubingwa. Kwa the only persons ambao watakuwa wamesimama kati ya ubingwa na Arsenal ni Pep Guardiola na Jurgen Klopp next season. Labda Newcastle na Eddie Howe nao waongeze kikosi chao, waongeze watu ambao watakuja kuchallenge. Kwa hiyo kutakuwa na timu nyingi ambazo zita challenge ubingwa, lakini wale ambao watasimama zaidi kwenda kuchallenge ubingwa mpaka mwisho, mimi naamini Jurgen Klopp na Pep Guardiola watarudi tena.
Kwa Arsenal haiwezekani.
Yeah, of course siwezi kuwaweka tena kwenye timu ambazo zita challenge ubingwa next season kwa sababu hata psychological wachezaji watakuwa wako down.
Arsenal kuchukua ubingwa kaka itachukua miaka mingi sana. Yaani inabidi Mungu wa mpira amue Arsenal ichukue ubingwa. Tofauti na hapo, yani haonekani tu kama anaweza akachukua ubingwa.
Kwa nini?
Yani
Unahisi kama back four yao ingekuwa the same, kina Tomiyasu asingeumia, kina William Saliba asingeumia,
Tomiyasu achezi, Saliba. Of course jana Holding kafanya mistakes, almost kaikost team magoli mawili peke yake, na walikuwa wanamhitaji sana Saliba, lakini hata game ambazo walikuwa na Saliba, yani ukiweka katika zile tough tough games, yani compete na Man City battle to battle, yani kuna ile pressure ambayo Arsenal wanakuwa nayo, wanaifeel hawezi kuhandle pressure. Unajua Man City unaweza ukasema tupiganie point moja hadi mwisho wa msimu na yeye akakushinda. Sababu Man City ana watu ambao wameshazoea kuwa under pressure na wameshafanya hivyo zaidi ya mara moja, washafikisha point mpaka 100. Lakini Arsenal yani kuna kitu tu kinaonekana they are not sure.
kwa sababu kipindi 99 kwa 100 Liverpool na Man City.
They are not sure. Yeah.
Lakini so far Haaland ameendelea kuwa na msimu mzuri. Kila siku anaendelea kuprove kama
Alafu jana akafanya dharau.
Kavunja
Kafua
kafungua nywele zile
afu na
nywele afu kaja kwa
alafu
kaweka.
Wakanda.
sekunde 30 tu.
Kwa ina maana amefikisha magoli 33. Mohamed Salah msimu wa 2017 18 33.
Sasa ni 33 amefikisha.
33
Yes. Katika msimu wa 2017 18 Mohamed Salah alifunga magoli 32 ya ligi.
32.
Kwa hiyo amebakisha goli moja ya kuweza kuwafikia Andy Cole
Amevunja,
Na Shearer.
na Alan Shearer, alafu atengeneze rekodi yake.
Ya 93,
atengeneza rekodi yake.
Na mechi zimebaki ngapi?
92, 93, 93, 94.
6. Mechi zimebaki ngapi? 6 kwa Man City. Kwa hiyo hizo mechi 6 Mwamba anahitaji goli 2 tu atengeneze rekodi yake.
Sema jana aliwakosa mengi.
Jana alipania sana.
Yeah.
Israeli mtu wa roho alikuwa amepania sana.
Basi sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo hii. Mimi ni Justa Julius, Instagram napatikana ukiandika I am Justa Julius. Ayubu Mgando huko Instagram ndo napatikana hivyo.
Mganda _JR. Ya kule mzee wa mafuta, TikTok nipo.
TikTok mzee wa mafuta.
Nipo mzee wa mafuta.
Haya. Raymond
ASAP Raymo, Instagram, TikTok, Twitter.
unapatikana hiyo.
Twitter nafanya nini?
ASAP_Raymo. Magawa hela.
Sawa, lakini PM tunapatikana pia Twitter, TikTok pamoja na Instagram ukiandika PMTVTZ ndivyo ambavyo tunapatikana hivyo. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikutakia siku njema.